Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana tena, tumekutana kupitia nafasi zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Esma Platnumz, wao wanamuita ni Yuda. Yuda bana, Yuda Iskarioti, yeye ni msaliti mkuu. Kila sehemu huwa yupo. Na juzi kati kuna video ambayo iliweza kupostiwa, anasema kwamba yeye yuko vizuri na Hamisa Mobetto, hawana ugomvi wote na wanapatana vizuri sana. Lakini huyo Hamisa Mobetto ni rafiki yake na Tanasha Donna Oketch, manake kama wanakutanaga basi lazima wanakuwaga wakikutana Hamisa na Esma lazima waanze kuulizana taarifa za Tanasha, lakini pia Tanasha akikutana na Hamisa wanaulizana taarifa za wifi yao yupoje. Umeona? Sasa Esma bana amejitokeza pia hapo kwa Mama Dangote, baada ya Mama Dangote kuwa ameletewa zile zawadi, ikabidi aje atie neno baada ya kuona Mama Dangote tena, Mama Simba la Masimba Dangote umeletewa zawadi, inaonekana bado mkwe wetu anatupenda. Wakiamini wifi ndo chanzo cha wanawake wa Diamond kuwa wanaondoka, wakiamini kabisa Esma ndo chanzo cha yote, huwa ni mchonganishi. Diamond akipata mwanamke mwingine, basi wale wa zamani Esma anawabwaga, anarudi kwa mwanamke mpya. Nikimaanisha kipindi ambacho Diamond yupo na Wema Sepetu, alikuwa na Wema Sepetu. Baada ya Diamond kumwacha Wema Sepetu akaenda kwa Zari, basi Esma naye akatoka akaenda kwa Zari the Boss Lady. Haikukaa muda mrefu madada Esma akahamia kwa Hamisa Mobetto baada ya Diamond kuonekana na date na Hamisa Mobetto. Yeye ni kigeugeu. Kwa kipindi Tanasha anaingia kwa Diamond, ameachana kina Hamisa kina nani, basi yeye hakuwa na Hamisa tena, akarudi kwa Tanasha Donna Oketch. Au wakati mwingine anaweza kaamua kubaki na ex wa Diamond ili kuweza kumsema mke mpya wa Diamond au mwanamke mpya wa Diamond. Sasa Mama Dangote baada ya kuposti video, Esma akasema kwamba Mama Tomkaka katisha sana, akaweka emoji ya love. Kama ambavyo watu wanasema kwamba hawa watu wakiamua kukupiga matukio wanashirikiana wote, utaona wana comment, wanakuja nini, wanashambulia page yako, wanakusifia, lakini mwisho wa siku lengo lao kubwa ni kumuumiza yule mwanamke ambaye anakuwepo kwenye familia kwa kipindi hicho, yani yule wa zamani, ili aweze kuumia lazima ampige matukio kama haya ili ajisikie vibaya, akiamua kuondoka na ondoke. Kwa hiyo Esma anakuja kumwambia kwamba Mama Dangote, Mama Tomkaka katisha sana, akaweka emoji ya love. Sasa kwamba Esma nakupenda. Wasema Esma wewe tena unaga baya ndugu yangu, mnafiki namba 1 East Africa nzima. Wasema kwamba wewe ni mnafiki. Wasema Yuda kama Yuda kwenye ubora wako. Wasema kwamba Esma, ila Esma ukifika mbinguni utakuwa mchovu sana. Wewe pande zote upo, yani kila kona upo. Waambia wote wewe Mama Dangote ndo kiboko yao. Yuda kama Yuda kwenye ubora wake, tunakujua wewe ni msaliti mkubwa mno. Na tunakujua wote, hakuna asiyekujua juu ya usaliti wako. Wasi kwamba Mama Dangote akasema kwamba, akamwambia mwanaye ambaye ni Esma, Mama Tomkaka katisha sana, yani katisha mpaka katisha tena. Maana yake kwa vitu ambavyo kavileta, kwa zawadi ambazo kazileta, inaonekana hata pia Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, wanawake wote kina Wema Sepetu hawajawahi kuzileta. Inaonekana ni mwanamke wa kwanza kuleta zawadi nyingi kweli kweli. Zuchu anasikiaga anampelekaga masamaki ya Zanzibar kule, kwa hiyo ashakula sana, yana chumvi, anakuambia sasa mimi chumvi hata kuniua, niendelee kushabikia wewe tu wewe, hapana bana, nataka mihela bana. Kwa hiyo dada yetu, shemeji yetu, ndugu yetu, jirani yetu Tanasha Donna Oketch akasema njia pekee ya kumfurahisha huyu mama ni kumpelekea madola mamilio, lazima atafurahia. Akawa ameleta bana pesa hizo, na hizo pesa ndio zinamfanya sasa hivi Mama Dangote anapata jeuli, anavimba, yaani anavimba na kuvimba Dangote. Anajiona sasa hapa nimepata mkwe, na wale wengine walikuwa ni wakwe ambao hawana pesa, hawana mia. Wanasema kwamba haya bana, acha tuone hii mambo zinakwenda kwelikweli. Haya mambo yanakwenda kama yanavyopangwa yaende. Sema kila muda kila mtu ana kitu chake ambacho kinamfanya amekufanya jamani. Wanasema kwamba Esma Yuda Iskarioti, unasemaje kuhusiana na ujio wa Tanasha Donna Oketch na Zuchu ana hali gani huko aliko? Kwako Esma, tuambie. Wanasema kwamba ila kwa kweli Ukitaka kuamini hawa wanawake si wa kuamini hata siku moja, basi fanya kitu ambacho utakuja kujutia maisha yako yote. Tanasha sivi tena anajiona anajirudisha kwa Diamond akihisi ndo anaenda kushinda hii vita, ila mimi naamini ndo anaenda kuteseka zaidi ya mwanzo. Wewe Tanasha utakuja kujuta. Hawa mayuda ni wale wale, Mama Dangote ni yule yule, Diamond ni yule yule. Kama unaamini kwamba hautakuja kusafa, basi ungana na mimi, tutakuja kuombea tu dua huko mbeleni. Kwa wanamuonya Tanasha, wanamwambia kwamba Esma ni yule yule, Mama Dangote ni yule yule, lakini kina Juma Lokole pia ni wale wale ambao mwanzoni baada ya kutoka wewe walikunanga wakasema kwamba wewe ni mbaya, wewe ni hujui mapenzi, haujui kupika, lakini mwisho wa siku tena unataka kurudi kwao. Unachokitafuta utakipata, maana wataendelea kukusema, wataendelea kukutukana, wataendelea kukunanga na wala hawatakuwa na cha msalia mtume. Wewe ungeachana na hizo mambo kabisa. Wasikomba du, nasemaje? Kazi ni moja tu, yani tuliotumwa kazi ni moja tu hapa. Ni kufurahia maisha. Tanasha Donna Oketch kumletea zawadi mamilioni mama mkwe ni dalili mojawapo ya kuonyesha watu wamerudiana. Asingekuwa na confidence ya kutoa pesa hizo zote kama Diamond hatumi pesa, lakini pia kama Diamond hana maelewano mazuri na Tanasha Donna Oketch. Kwa nini yeye atoe pesa? Tanasha anazitoa wapi hizo pesa kwanza? Hizo pesa mimi naamini kapewa na Diamond ili kumuumiza mwanadada Zuchu kwa kitu ambacho sio kizuri, binafsi sijapenda. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Unaweka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupita pita na kutembelea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndipo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye anakuhakikishia kila siku wewe haukosi chochote ambacho sisi tunakuwa tunapita nacho kila wakati. See you once you see me kwa info na updates za kutosha zaidi na zaidi. Endelea kuenjoy